Yes, hujambo na karibu tena mwanafamilia wa JAhctive TV katika kuendelea kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Asante kwako ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea chaneli yetu ya JAhctive TV. Tukusii basi gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia na ujisajili bure kabisa uweze kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa. Lakini shukrani za kipekee kwako ambaye tayari umekuwa mwanafamilia na unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako katika taarifa zetu mbalimbali. Tunathamini mchango wako kwa kulike na kuweza kureplay katika comment yako. Kwa hiyo endelea kushare nasi comment yako, itaendelea kuhusika moja kwa moja katika channel yetu ya JAhctive TV. Bana, Young Africans hapo kesho wanashuka dimbani dhidi ya klabu ya Mtibwa Sugar, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya kandanda Tanzania bara. Lakini kuelekea katika mchezo huo kuna kauli ambayo imekuwa si njema ambayo kocha wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ameitoa hii leo kwa mashabiki na viongozi ambao wanaona kwamba yeye hawezi kufanya vizuri kwa sababu hawatumii baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakikaa bench na wengine kutokupata namba kabisa, jambo ambalo basi limemfanya kocha Miguel Gamondi kutoa kauli ambayo imekuwa ni tata, na hii akionyesha waziwazi kwamba amekerwa na kile ambacho kinazungumzwa, lakini ameonyesha kabisa kwamba wachezaji ambao yuko nao na anakuwa anawaweka bench hawana uwezo wa kufanya kile ambacho anakitaka katika kikosi cha Young Africans. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi wakati akihojiwa hii leo akiulizwa juu ya kufanya rotation katika mchezo wa hapo kesho kwa sababu ana mchezo ujao wa tarehe 20 dhidi ya Medeama, kocha Miguel Gamondi amesema hana kikosi ambacho kitamfanya yeye aweze kufanya rotation ya wachezaji kutokana na ufinyu wa idadi kubwa ya wachezaji ambao wana viwango bora alionao, yani akikiri ya kwamba wachezaji ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza hawafanani ubora na uwezo katika wale ambao wanakuwa bench, na hivyo inamlazimu yeye wakati mwingi kushindwa kupata pacha ya wachezaji ambao anawataka. Aliwahoji waandishi wa habari akasema, mfano wanaosema ya kwamba ni mpumzishe Max na Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome, je, nikiwapumzisha hao ni nani atacheza? Nitamuingiza nani? Sasa hii imezua sintofahamu ya kuonyesha kwamba ina maana nje katika benchi lake la ufundi hana wachezaji ambao wanaweza kufiti katika nafasi ambayo anacheza Stephane Aziz Ki ama Pacome Zouzoua ama Max Mpia Nzengeli. Sasa hii imeleta taharuki kwa mashabiki wa Young Africans na uongozi kwa ujumla. Ina maana ya kwamba basi hakuna wachezaji ambao wanamfiti kocha ukitoa hawa ambao wanaanza katika first 11. Kwa hiyo hii inatoa picha ya kwamba kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo linafunguliwa hii leo, basi mwisho wa siku ina maana kwamba wanatakiwa kufanya usajili mkubwa zaidi ili kuweza kukidhi matakwa ya kocha Miguel Gamondi. Wakati mwingi tumeshuhudia mashabiki wa Young Africans wakipiga kelele kwelikweli wakiomba kocha aweze kufanya rotation ya wachezaji, aweze kufanya mabadiliko, kwa sababu tumeona wengi wakiwa wakiuliza ya kwamba kwa nini Faridi Musa achezi, kwa nini achezi Dennis Nkane, kwa nini Crispin Ngushi achezi, kwa nini Jezi Moloko achezi. Lakini yeye kocha Miguel Gamondi amesema anaamini kwamba kikosi ambacho huwa anakianzisha katika first 11 huwa kinacheza vizuri. Kwa hiyo hawezi kufanya mabadiliko kwa sababu walioko nje hawana ubora kama ambao wanakuwa ndani. Kwa hiyo hata matokeo ambayo yanapatikana ama yanatokana na wachezaji ambao wako ndani yanaweza yaharibiwe vibaya mno ikiwa atafanya substitution kutokana na aina ya wachezaji ambao yuko nayo. Kwa hiyo Gamondi amesema timu yake ikiwa inacheza ni viungo wanaweza wakacheza vizuri zaidi kuliko kucheza wakiwa na mawinga. Kwa hiyo yeye hana mfumo wa kutumia mawinga. Anasema mkitaka nicheze na mawinga niambieni na mtoa nani ili wao wacheze. Nimtoe Aziz Ki, nimtoe Pacome ama nimtoe Max ama Clement. Anahoji hivyo. Anasema binafsi naamini tunacheza mpira mzuri tukiwa na viungo kuliko mawinga. Timu yangu haitegemei winga. Kwa hiyo hata hivyo hii inatoa tafsiri ya kwamba wachezaji wale ambao wanacheza nafasi za mawinga ndani ya klabu ya Young Africans basi watafute mahali pa kwenda kucheza, kwa sababu timu ya Miguel Gamondi haitegemei winga, yeye anadili na viungo. Hata hivyo ameiomba klabu imuongezee viungo wachezeshaji, huku akisema uwezo wa viungo ambao yuko nao bado kuna wengine bado hawajamvutia. Licha ya kwamba kocha Miguel Gamondi Amekiri na kuweka wazi kwamba viungo ndo watu ambao anapenda kuwatumia zaidi, lakini amekiri kutokuvutiwa na kiungo ama mchezaji Jonas Gerard Mkude ambaye amekuwa akicheza katika eneo la kiungo cha chini akisaidiana basi ama akiwa ni mbadala wa Khalid Aucho Daktari, lakini hata hivyo ameshindwa kuonyesha kile ambacho kocha Miguel Gamondi anakitaka na amekuwa si aina ya wachezaji ambao wanamvutia kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo hii imempelekea hata yeye kuomba kuongezewa idadi ya viungo licha ya kuwemo pia kwa Abubakari Salum Shuaboy, lakini hata hivyo bado hajaweza kumshawishi kocha Miguel Gamondi, akisema kwamba ni miongoni pia mwa viungo ambao bado hawajamvutia katika aina ya uchezaji ambao anacheza na aina ya uchezaji ambao kocha Miguel Gamondi anataka wachezaji hawa waweze kucheza katika kikosi chake. Kwa hivyo kumekuwa na sintofahamu baada ya vuta ni kuvute, kukionekana kwamba kocha anataka hivi, uongozi unataka hivi, mashabiki wanataka hivi na wachezaji wanafanya hivi, jambo ambalo sasa linaonekana kuleta mgawanyiko ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu baadhi ya wachezaji wameshajua kabisa kwamba hawatumiki na si kwa sababu hawana uwezo, bali ni kocha Miguel Gamondi hataki kuwatumia kwa sababu hawaingii kwenye mfumo wake. Wachezaji ambao kocha Miguel Gamondi amekiri ya kwamba hawapo kwenye utaratibu wake ama hawaingii kwenye mfumo wake ni mawinga wote ambao wako ndani ya kikosi cha Young Africans. Na hapa akapendekeza kwamba kama kuna mchezaji ambaye anacheza eneo la winga na anaweza kucheza katika nambari nyingine, basi ataweza kumtumia kama ambavyo anamtumia Max Mpia Nzengeli, kwamba wakati mwingine kama winga, lakini wakati mwingine anacheza kama kiungo mchezeshaji. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao hawapo kwenye mpango na utaratibu wa kocha Miguel Gamondi na pengine watafute tu timu nyingine za kwenda ama kazi nyingine za kufanya ni pamoja na Dennis Daudi Nkane. Bwana mdogo aliwaka sana kipindi cha uongozi wa kocha Profesa Nabi Nasreddin, lakini utawala wa Dennis Nkane na mapenzi yake kwa kocha Nabi yamekufa tangu Nabi aondoke katika kikosi cha Young Africans. Tumemuona kocha Miguel Gamondi tangu ametua katika klabu ya Young Africans, Dennis Nkane hajapata wakati wa kutumika. Nkane amekuwa akionekana katika pitch ya mazoezi, lakini tukizungumza kwa habari ya dimba la kati la mashindano, Dennis Nkane hajawahi kunusa hata dakika 45 tu za kipindi kimoja chini ya kocha Miguel Gamondi. Hii inaonyesha ni dhahiri shairi kwamba Dennis Nkane hatakiwi na kocha Miguel Gamondi, lakini ni kinachosubiriwa sasa ni dirisha hili pengine akaweza kutolewa kwa mkopo kama ambavyo tulisikia Engineer Hersi, rais wa Young Africans, akisema kwamba kuna wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo ili mwisho wa siku wapishe basi sajili nyinginezo ambazo zinaweza zikafanyika katika namba zao. Kiachana na Dennis Nkane, nyota mwingine ambaye hayupo kwenye mipango ya kocha Miguel Gamondi ni Crispin Ngushi, ambaye bwana mdogo huyu alianza vizuri katika michezo ya kwanza kabisa ya ligi na alianza kuonyesha kiwango kikubwa ama ubora mkubwa katika mchezo wa wiki ya Mwananchi, lakini baada ya hapo Crispin Ngushi amekuwa na jitihada kubwa kwenye mazoezi, lakini akija kwenye uwanja wa mapambano anaonyesha hofu na kuto kujiamini, hali ambayo imempelekea kocha Miguel Gamondi kumweka pending na anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha hana mpango nao kabisa na wala si sehemu ya yeye kuweza kumtumia, hususan katika eneo lake ambalo anacheza, eneo la winga. Na mwisho wa siku basi anatafutiwa timu ambayo atakwenda kwa mkopo Crispin Ngushi, ambaye hajakuwa na misimu mizuri sana tangu amejiunga na Young Africans, hata chini ya kocha Nabi Nasreddin, kwa mara nyingi akianzia bench, hata akipewa nafasi amekuwa waonyeshi wananchi kila ambacho wamekuwa wakikiamini kutoka kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Miguel Gamondi anasema hawezi kumtumia kwenye kikosi chake, pengine kama ana namba ambayo anaweza akacheza namba nyingine tofauti na winga, ambaye anaweza basi akacheza akamshawishi kocha, basi anaweza kusalia katika kikosi cha wananchi. Tukija kwa upande wa mastaa wa kimataifa, Jezi Ducapel Moloko ni winga ambaye ukimtaja ama ukizungumzia mafanikio ya Young Africans kwa msimu uliopita hususan katika michuano ya kimataifa, hutaacha kumtaja Jose Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo, ambaye alifanya vizuri mno katika kombe la shirikisho barani Afrika, na kocha Nabi Nasreddin alimwamini kama silaha yake kuu, ambaye mara nyingi alikuwa akianza ama kutokea bench na kwenda kufanya mashambulizi kwenye lango la wapinzani.
Jose Ducapel Moloko amekuwa na msimu mbovu ama mchungu, hususan wa kusugua bench tangu kuwasili kwa kocha Miguel Gamondi, kwa sababu kocha Miguel Gamondi anaamini kabisa hawezi kutumia winga. Yani yeye anaamini katika mfumo wa kutumia viungo pekee, viungo wakabaji, wachezeshaji na washambuliaji. Kwa hiyo haamini kabisa katika kutumia mawinga, na hii imekwenda kuua ndoto za Jose Ducapel Moloko. Kwa hiyo tangu kuwasili kwa kocha Miguel Gamondi, Moloko amepoteza kujiamini, amepoteza moto wake ambao alikuwa nao chini ya Profesa Nabi Nasreddin, na hii sasa imeendelea kuonyesha ya kwamba basi huenda naye katika dirisha hili dogo la usajili akapewa mkono kwa heri ili kupisha sajili za wale wachezaji ambao kocha Gamondi amependekeza katika nafasi hizo. Ukitaja nambari 6 wa Yanga ambaye alitrendi sana katika usajili wa dirisha kubwa, uachi kumtaja Skudu Mahlatse Makudubela. Bana, Skudu ni moja ya mastaa ambao walizungumzwa sana na usajili wake tunaweza tukasema ulikuwa ni biashara kubwa zaidi ambayo wananchi waliweza kuifanya katika kipindi cha usajili wa star huyu, kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Skudu Mahlatse Makudubela alitangaza ujio wake, watu wakakaa majira ya saa 6 kamili usiku kumsubiri kwa sababu alipewa jezi nambari 6 na wakati anakuja aliweza kutambulishwa majira ya saa 6 usiku. Alipambwa sana na alizungumzwa na mengi mno ambayo wengi walimfahamu kwa mapiano, kwa vile ambavyo amekuwa akicheza mapiano akitoka kwa Afrika Kusini. Lakini Skudu mpaka hivi leo bado hajaweza kuwapa wananchi, nafikiri hata viongozi, kile ambacho walitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku amebaki kama mchezaji wa jukwaa, mchezaji wa kwenye kalamu na daftari, mchezaji wa kwenye mkataba, lakini kwenye pitch bado hajatoa kile ambacho wananchi walitamani kutoka kwake. Lakini licha tu ya yeye kushindwa kutoa kile ambacho wananchi walitamani kutoka kwake, lakini kocha Miguel Gamondi anamtaja kama si miongoni mwa wachezaji ambao anawahitaji katika kikosi chake, wala hana matokeo chanya ambayo anaweza kumpa ikiwa hatampa nafasi ya kuweza kucheza katika michezo yoyote. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Miguel Gamondi anakiri ya kwamba basi hawezi kuwatumia, na ukiangalia wote wanacheza katika nafasi za winga. Tukimzungumza Faridi Musa Maliki pia naye hayupo kwenye mpango wala utaratibu wa kocha Miguel Gamondi. Faridi pia alikuwa mzuri kipindi cha Profesa Nabi Nasruddin. Faridi tulikuwa tunamuona alikuwa akiingia mara nyingi, akiingia kutokea bench, ana push timu inaenda mbele, analazimisha, ana nguvu, wakati mwingine anafunga na kutoa pasi, na huyu aliwasaidia pia wananchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini utawala wa Faridi umekufa baada ya ujio wa kocha Miguel Gamondi katika kikosi cha Young Africans. Faridi Musa Maliki kwa sasa amekuwa akilitumikia bench na amekuwa ni wachezaji ambao hawana tena amani katika kikosi cha Yanga. Mwisho wa siku mambo yamewaendea ndivyo sivyo. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji wa mazoezi na kurejea tu katika bench, mchezaji wa mazoezi na bench, na baadaye kurejea vyumbani na kambini na maisha kuendelea, jambo ambalo si afya kwa mchezaji ambaye ni mzuri kama Faridi ambaye alikuwa vizuri katika msimu uliopita. Sambamba na hilo pia kocha Miguel Gamondi hafikirii kuendelea na Jonas Mkude sambamba na Abubakar Salum Shoboy, kwa pia ni wachezaji ambao yeye licha ya kwamba tu wamesajiliwa na Young Africans kama Abubakar Salum Shoboy alikuwa na msimu mzuri pia kipindi cha Nabi, lakini kwa sasa kocha Miguel Gamondi hajaonyesha kuvutiwa na kiwango chake, na hata hivyo anatajwa kwamba huenda akarejea timu yake ya zamani ya Azam FC ambayo tayari wameweka dau nono kwa ajili ya kumtaka star huyo. Kwa hivyo tusubiri tuone. Kwa hiyo hiki ambacho kocha Gamondi anakizungumza na akaoji mashabiki, anasema mkitaka nicheze na mawinga, je, nani akae bench, Aziz Ki, Pacome au Mzize? Kwa hiyo hili ndio swali ambalo limebaki kwa vichwa vya mashabiki wengi wa Young Africans, na wengi wamekuwa wakimshutumu kocha Miguel Gamondi kwamba anaua vipaji vya wachezaji. Wengi wamekuwa wamsapoti katika hiki ambacho anakifanya. Kwa hivyo kumekuwa na vuta ni kuvute, na inaelezwa hata hivyo kocha Miguel Gamondi pia anatofautiana sana na viongozi wa Young Africans kutokana na misimamo yake katika benchi lake la ufundi. Kwa hivyo tusubiri tuone. Tunaambiwa Waswahili husema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Kwa hiyo maharage haya yataiva vipi? Wacha yaendelee kuruka, mwisho wa siku tutafahamu kama kocha ataachiwa kuendelea na matakwa yake juu ya wachezaji ambao anawataka, kama kocha ataendelea kuachiwa msimamo wake, ama timu Ama uongozi utaingilia kati juu ya maslahi ya wachezaji hawa ambao walisajiliwa kwa gharama kubwa kweli kweli? Tutasubiri tufikiri, tutaona mambo yatakuwepo vipi. Lakini ukiwa na maoni hapa sasa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, usisite kutuandikia hapa katika channel yetu hii ya JAhctive TV. Endelea kushare nasi comment yako na endelea kushare channel hii na kwa wengine, ili endelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.